Na kwa mujibu wa hitaji la kipengee cha 257 ni saini angalau milioni 1. Wanasema wako na milioni 1.5, kwa hivyo wanasema wako sawa, kufikia Alhamisi watakuwa wanakamilisha shughuli hiyo. Na mtazamaji, karibu kwenye mdahalo wetu. Kama nilivyokujuzeni kutoka kaunti ya Kilifi tuko na Sami Ndago ambaye ni mwakilishi wadi wa eneo la Shimo la Tewa na vilevile naibu kiranja wa wengi katika bunge la Kilifi. Tutakuwa vilevile kwa njia ya simu na Joshua Kiptoo ambaye ni spika wa bunge la Nandi. Tunatarajia baadaye kujiunga na John Kaguchia ambaye vilevile ni spika wa Nyeri. Moja kwa moja tuanze nawe Mheshimiwa Sami. Karibu sana kwa kutenga muda wako kwenye jukwaa la KTN. Hebu tujuze tu swali ambalo tumeuliza ni je, unadhani bunge la kaunti yako litapitisha? Wewe ni mwanasiasa, tuombe ulijibu swali hili kabla tuanze. Unadhani bunge lako litapitisha mswada huu?
Kwanza kabisa asante sana Bwana Lofty, na ni matumaini yangu ya kwamba tutakapokamilisha kuichambua kikamilifu na Wakenya kuweka sahihi zao, especially watu wa Shimo la Tewa na watu wa jimbo la Kilifi, basi itakuwa haina budi, wakati tumeona vile vipengele muhimu hususan vile ambavyo vilipendekezwa na watu wa mkoa wa Pwani na zile faida zitakazokuja kwa wingi kwa watu wetu, itakuwa hatuna budi kuipitisha endapo itakuwa imekuwa captured vizuri.
Kwa hivyo kwa sasa mheshimiwa anasema huna jibu la moja kwa moja, lakini kuna baadhi ya video ambazo zimetamba mitandaoni haswa kutoka kwako ukisema kwamba uko tayari kukosana kwa misingi ya kisiasa na viongozi wote wale ambao haswa wanaunga mkono BBI, wengi wakiwa ni wa mrengo wa ODM, kwa sababu wewe huko tayari kuunga mkono kitu ambacho kinagandamiza wakazi wa eneo lako la Shimo la Tewa. Ni vigezo gani mtaangalia kama bunge kwa msingi wa video zako ukisema ili aidha mpitishe ama mwangushe?
Kwanza kabisa tutaangalia vigezo, kwa mfano swala la ardhi, uone limeweza kutatuliwa namna gani katika BBI. Alafu swala la pili ni swala la revenue sharing, kwa sababu hiyo ndio kigezo kikubwa ambacho kitaleta maendeleo. Unajua inaweza kuwa captured katika BBI ama katika katiba ya kwamba tutapata 35%. Lakini ni mipangilio gani wakati kutakuwa na mivutano ya serikali za kaunti na serikali za kitaifa wakati wa kuleta fedha mashinani? Endapo kutakuwa na migawanyiko, ni lazima tujue kwamba control of budget amejipanga namna gani baada ya kwamba maseneta watakuwa bado wanavutana katika swala hili la fedha ya kuja katika magatuzi ambayo imepangwa 35%.
Na tumeshuhudia vile vile kwamba kuna semi za kisiasa kwamba huenda kumeanza kuwa na fununu kwamba wawakilishi wadi wengi wanatiwa mfukoni mwa baadhi ya hawa vigogo wa kisiasa kusukuma. Nitakuwa nakuja kwako kuangazia hilo kuona kama litaathiri namna gani kufikia ile idadi ya kaunti 24 kupitisha. Lakini kwanza wacha nimlete Joshua Kiptoo ambaye ni spika huyu wa kaunti ya Nandi kwa njia ya simu. Spika, asante sana kwa kujiunga nasi katika mchakato huu jinsi ulivyo. Tunajua wewe hufai kucheza mrengo wote wa kisiasa, lakini je, siasa zinaweza kuingilia namna gani kutatiza huu mchakato, na nyie mtasaidia vipi kuleta usawa na utulivu wa akili kwa hawa wawakilishi wadi wakati sasa mchakato huu utakapofika katika mabunge yenu?
Asante sana. Nao kwa mujibu wangu kama spika wa Nandi County, kwanza nashukuru sana kwa nafasi ulionipatia. Ya pili, ningependa kujulisha watazamaji wa KTN kwamba sisi kama bunge la kaunti la Nandi tayari tushaenda mbele zaidi kwa kwenda kotini Supreme Court. Tumeenda kwa mahakama kuu kwenda kuuliza jaji mkuu atupatie wazo, atuambie kwamba sisi kama wabunge wa kaunti wakati tunataka tupitishe jambo hili la BBI, je, tunatumia 2/3, yani wengi zaidi, ama tunatumia tu kwa ile kiwango tu zaidi ya wengi, kama sasa a simple majority. Ya pili, tungependa jaji mkuu atuelezee kama county assembly ya Nandi ni kwamba tunakubaliwa kuongeza yale maoni ya wananchi tutayachukua wakati tunafanya public participation. Na ya mwisho tumeuliza kama inawezekana wakati wa kupigia kura hili jambo la BBI tuwe kwamba tunapewa swali kwa swali, unapewa stakabali moja, hiyo ni kama ballot paper ya kila issue. Kama nitakubaliana na issue ya ugavi wa rasilimali ya devolution nipige kura na nikatae katika zile zingine. Sasa kama County Assembly ya Nandi nimeweza kuwajulisha wabunge wangu kwamba Sisi tuzingatie mambo, tuzingatie yale yanaweza kufanyika na yale hayawezi kufanyika. Mwisho ningependa kusema, kwa sababu umeuliza, je, kisiasa iko na nini gani, effect gani? Na ningependa kukuambia kwamba sisi kama County Assembly ya Nandi, kwa nadhani wewe wanatambua vizuri kwamba sisi ni wafuasi sugu wa naibu wa rais, His Excellency Deputy President William Ruto.
Naam.
So pahali yeye atasema anaelekea, sitakuficha, kwa wazi wazi, hapo ndo wabunge wa County Assembly ya Nandi ndo ataelekea.
Naam, naam. Bwana Spika, kwa hivyo ni kusema kwamba kama ilivyo sasa hivi, iwapo hamtapata mwelekeo wa mahakama na wajaji mkuu, hamtaipitisha wana Nandi.
Mwelekeo wa mahakama ni advisory, itatuambia tu kwamba wakati mnapitisha ni kama 2/3 ama sasa. Hilo ni jambo la kawaida. Kwa ile jingine, kama atatukubalia kwamba tunapiga kura kulingana na issue moja kwa moja, itatusaidia. Lakini mwisho zaidi nimekwambia jambo ambalo litaamua zaidi kama ni kisiasa ni mrengo wa kisiasa wapi tunasimamia. Ya pili pia, unajua ni vizuri kushauriana, na nadhani makamu wa rais amesema ni kushauriana, mashauriano yanaendelea. So wabunge wangu wametulia wakisema wanangoja kupata mwelekeo. Wakipata mwelekeo basi hapo ndo wataonyesha mrengo pale wanaelekea. Kwa sababu hivi majuzi wakati makamu wa rais alisema tujadiliane na tusome, ikafanya sasa bunge langu kusema hatuwezi sema pahali tunaelekea mpaka aseme.
Naam. Naam. Aha. Safi. Mheshimiwa Sami, umemsikia mwenzako Spika wa Nandi huyo Bwana Kiptoo. Je, nyie mna mrengo wowote ambao utawaongoza? Hao wamesema kufa kupona wako na mrengo wa Naibu Rais William Ruto. Je, nyie wana Kilifi ama nyie ni hoja mnaangalia?
Sisi kama wawakilishi wa wadi wa jimbo la Kilifi na watu wa mkoa wa Pwani, kwanza tunaangalia matakwa yetu, kwa sababu hii ni siasa na siasa ni lazima wakati tunawakilisha watu wako uone kwamba matakwa yao yamekuwa captured kikamilifu ndani ya BBI. Lakini kuangalia mtu binafsi ya kwamba endapo matakwa ya Raila yako ndani, je, ya watu wa mkoa wa Pwani iko wapi? Maanake ni tuangalie yule mtu tunayemwakilisha. Nitaka kunukuu tu vipengele fulani katika Biblia, Isaya 10:1 hadi 4, ya kwamba tusitengeneze sheria ngumu kukandamiza wale tunaowakilisha. Tutengeneze sheria kuhakikisha watu ambao tumetumwa na Mwenyezi Mungu tuwakilishe wanaenda mahali sawa. Huenda ikawa labda kama vile spika alivyozungumza kwamba yeye anaunga mkono endapo Mheshimiwa William Ruto atamwambia twende upande huu, lakini endapo sheria si nzuri haitaambatana na watu wetu. Manake leo uko hapo, kesho haupo, na hii sheria inakuongoza wewe mwenyewe na inaongoza watu wako. Mimi niko hapa leo, kesho sipo. Kwa hivyo ni tuangalie kitu ambacho kitamuongoza mtu wetu vizuri, hata atakayeingia akiwa diwani, akiwa mbunge, akiwa rais, endapo hata kama prime minister atapata, kukiwa na prime minister, kukiwa na rais, ni lazima tujue watu wetu wanaongozwa na sheria ambayo inastahili, si matakwa ya mtu mmoja binafsi. Hiyo ndio kitu tuna special sisi kama watu wa Kilifi.
Aha.
Masuala ya mtu binafsi sisi hatuna haja nayo, tunataka kuangalia masuala ya watu wetu kwanza, ndio tuangalie kama yameweza kuwa captured. Ndio pale nikasema hapo awali ya kwamba ni lazima tujue ya kwamba wakati tunaenda kupitisha BBI ni vitu gani ambavyo tulivipendekeza kama watu kutoka mkoa wa Pwani, tukiongozwa na gavana wetu wawili Mheshimiwa Amason Jeffah Kingi pamoja na Mheshimiwa Ali Hassan Joho, yale walioyapendekeza katika ukumbi wa Mama Ngina. Je, yapo yote ama ni machache? Na ikiwa ni machache, ni mbinu gani tutatumia ili kupeleka sauti yetu ya kwamba Mheshimiwa Raila tulipeleka mapendekezo haya na hayakuweza kuwa captured yote ama yalikuwa captured lakini hatujafurahikia bado, tunataka asilimia fulani ifike katika kiwango fulani, ndio tuweze kuambia watu wetu sasa, wakati imekuja katika bunge la Kilifi, ya kwamba ni kweli yale tuliyoyapendekeza katika Mama Ngina Drive yamekuwa captured ama hakuna, tuipinge ama tuende nayo.
Naam. Aha.
Lakini kwa sasa hivi tumeinitiate ile program ya kwamba ni kweli tunaipokea BBI, lakini tunaipokea namna gani? Yale yetu tuliyopendekeza yapo ndani ama hayapo? Sasa hivi si mambo ya kwamba ati tunapinga ama hatupingi, lakini tunataka ile BBI ije nyanjani, kila mtu aione kikamilifu.
Safi. Haya, Mheshimiwa Sami. Naam.
Sisi sasa hizi kama viongozi wengi tumeipata, lakini tunataka ile nafasi pia mwananchi kabla lije katika bunge la mabunge ya kaunti, wananchi waweze kuyapitia Na waweze kupata nafasi ya kuisoma.
Naam. Haya. Aya, shukran, shukran. Nayo kwa sababu ya muda itabidi ni kukate kalima, lakini nasema asante sana kwa kutafuta muda wako. Huyo ni Mheshimiwa Sami Ndago ambaye ni mwakilishi wadi wa Shimo la Tewa na vile vile ni naibu kiranja wa wengi katika bunge lile. Kwa njia ya simu kutoka Nandi tumekuwa na Joshua Kiptoo ambaye ni spika katika kaunti ile. Nisome jumbe mbili tatu kama nitaruhusiwa na mwelekezi wangu. Timothy Janji Nzomo kutoka Mtwapa anasema Shimo la Tewa na Mtepeni kumekuwa na shida ya mashamba na watu wengi wanavunjiwa makazi yao. Yeye kama mheshimiwa wa huko wanafanya nini kuhakikisha kwamba mabunge ya kaunti haswa la Kilifi linaangazia swala hilo kabla ya kupitisha BBI? Asante Timothy Janji. Katika 22155 namuona Koech Ronald kutoka Kabarnet anasema sioni bunge la kaunti yetu ya Baringo likipitisha BBI iwapo kama ina dosari. Mwingine anasema wataipitishaje huku Kitui, lakini tunaiangusha jameni. Pia tuwapelekee ma MCA nyumbani, huu mzigo ni mkubwa kwa Wakenya. Joseph Kitui kutoka Matinyani. Naam, kwa ujumbe huo wa Joseph kutoka Kitui sina la ziada ila kutamatisha. Umekuwa muda kidogo ila mzuri wa kukufungua macho wewe mtazamaji wangu kwamba inakuja katika kaunti yako BBI. Je, itapitishwa mswada huu wa kurekebisha katiba mwaka 2020 au la? Asante sana, naitwa Lofty Matambo. Shukrani za dhati kwa wote waliofanikisha mpango mzima wa jukwaa la KTN. Na tujalie Maulana, kesho tutakuwa pamoja papa hapa saa 1 anaingia Mary Atwoli na taarifa zetu kuu kwenye KTN leo. Kwaheri.